In a nutshell, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kundi hili kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 linahudumia watu wapatao 1,086,910. Wote tulioko ndani ndio tunahudumia watu hao. Na watumishi hawa jumla wako 4,453. Tunapaswa kuwa na watumishi 4,719. Kwa upungufu ni watumishi 266. Lakini pamoja na upungufu huu wa watumishi 266 bado kazi zinaendelea kufanyika na kwa kweli tunawashukuru sana. Ndani ya wilaya yetu tunalo jukumu la kukusanya mapato kama ambavyo mmekuwa mkituelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mapato ya ndani ya halmashauri yetu tunapaswa kukusanya kwa mwaka mmoja bilioni 32 milioni 41 laki 4 na 84. Hadi mwezi Mei, kundi hili lote ambalo unazungumza nalo leo, kamati ya usalama, baraza la madiwani, CMT na watumishi wote, tumepambana, tumekwisha kusanya bilioni 28 laki 8 na 50 na 402 956. Hii ni sawasawa na 90% ya makusanyo. Tumebaki na mwezi mmoja ili walau tuweze kufikia 100%. Tunaamini ujio wako na maelekezo yako yanaweza kaendelea kuongeza tija na chachu ya makusanyo ili tufikie 100% ya makusanyo yale ambayo tumekuwa tukijikadiria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna shughuli nyingi za maendeleo zinaendelea kusimamiwa na watu hawa kwenye kada tofauti tofauti. Kwa namna ya kipekee tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kushusha fedha nyingi sana za maendeleo na miradi inaendelea na tutaendelea kuisimamia kwa nguvu zetu zote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkutano huu kwa sababu ni wa kwako, naomba uridhie iwe imetosha walau kukupitisha kwenye haya machache ambayo nimeyazungumza. Mimi pamoja na wenzangu sasa tuko tayari kukusikiliza, tuko tayari kupokea maelekezo yote muhimu ambayo utayatoa, na nikuahidi kwamba tutakupa ushirikiano na hatutakuwa kikwazo katika kufanikisha malengo uliyokuja nayo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Letu la kwanza ni nini? Ni kuinterpret vision ya Mheshimiwa Rais kwenye reality. Wanasema the first role of whoever called leader is to interpret the vision ya rais wetu kuwa reality. Vision ya Mheshimiwa Rais na nchi kwa ujumla ni kubwa, waletea maendeleo wa Tanzania. How? Ni kwa namna gani? Kama ni vision na mission, kama ni vision na mission, mission ni kama daraja tu la kufikia kwenye vision, au objectives ni kama daraja la kwenda kwenye goal. Na objectives lazima ziwe specific, lazima ziwe attained, lazima ziwe kwenye muda maalum, lazima zipimike na vitu vingine vya namna hiyo. Hiyo ndio tunasema objectives. Sasa tunaposema kwamba tunataka taifa lililo mahali fulani, swali linakuja how? Ndio tunasema sisi ndio mission ya kwenda kwenye how. Rais anasema nitatoa ajira nyingi kwa vijana wetu ili waweze kuharakisha maendeleo kwa Watanzania. Sisi ndio tukaajiriwa kwenye lile neno how. Kwa hiyo kama sisi tumekuja kuajiriwa, manake lazima tu interpret vision ya Mheshimiwa Rais kuwa reality kwa Watanzania wenzetu. Tukifanya namna hiyo, tunakuwa tumefanya jambo moja kubwa sana. Kwa hiyo nimewaiteni pia kwenye kikao hiki kukumbushana kwamba sisi kama viongozi kwanza tujione tuna wajibu mkubwa, lakini sisi kama viongozi tujue kwamba tunafanya kazi ya kuinterpret vision, ya kufasiri dango na rajua ya nchi au ya Mheshimiwa Rais, kufanya interpretation ya vision and vision ya Mheshimiwa Rais. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kwamba growth and development of people is a calling test ya leadership. Kukua na maendeleo kwa Watanzania au kwa watu ni kipimo kizuri sana kwa mtu anayeitwa kiongozi. Sisi tumegawika kwa wilaya taungana mkono na mimi na nyie mtaungana mkono na mimi.
Kwamba kuna watumishi wa local government na kuna watumishi wa central government. Lakini kati ya central na local kuna mahali tunakutana, ni intersection. Lakini pia kuna mahala we are equivalents na kuna mahala kuna mwachano mkutano. Kwamba kuna at a point we are referred as equivalents, but there is a point also kunakuwa na divergence and convergence path ya kwetu sisi wote. Kwa maana kunakuwa kuna kukutana na kuachana. Sasa mimi ninapotaka kupasimulia zaidi ni hapa tunapokutana kwenye intersection point, ambapo mtumishi wa serikali za mitaa na mtumishi wa serikali kuu tunakutana kama hivi tulivyokutana. Mkuu wa wilaya yuko hapa na wengine mko hapa, wote tunasema tuko LGAs na wengine wako kwenye central government. Huu mfumo wa serikali za mitaa katika nchi ni mzuri sana. Na ukienda kwenye nchi kama za Marekani unakuta ile D by D yenyewe vizuri inaonekana pale, ambayo tunaita decentralization by devolution. Sasa sina hakika hapa kwetu ni decentralization by devolution au ni decentralization by centralization. Sijui inaeleweka.
Naelewa.
Nimesema nini? Decentralization by what?
Centralization.
Ambayo ni either way ni decentralization by deconcentration. Sasa potelea mbali hayo madefinition ambayo yapo kwenye ulimwengu wetu, lakini hoja kubwa ni kwamba maana ya madaraka kwa watu, ile concept, ili tuweze kudumu vizuri kwenye vyeo vyetu sisi, ili tudumu vizuri, sadaka yetu kubwa ni ya kutatua matatizo ya watu wa gani? Watu wa chini. Sasa itafika kipindi ambacho sheria mmeziweka vizuri. Sasa mtu anapojitokeza hataki kutii, hasa hayo ni mambo mengine. Maana kuna watu ambao kwa kweli wanajitoaga tu ufahamu. Mmekwenda vizuri lakini wanajitoa nini? Ufahamu. Wahaya wanasema an age is called dark not because the light fails to shine, it is because most of the people refuses to see it. Kwa hiyo ni kwa sababu tu mtu anagoma tu, anasema tu hapana. Lakini mimi ninachojua, all top achievers in the world are long life learners. Kwa sisi tujifunze zaidi kila siku namna gani tunaweza tukabadilisha mifumo yetu kiubunifu ili iwe rafiki kwa makundi maalum. Si kama tunaelewana hapa jamani? Au kwa mfano watu wa maendeleo ya jamii wanatoa kweli mikopo, lakini sijui kama hiyo mikopo iliwahi kuwa na ufanisi. Sijui. Mimi sifahamu. Nimeeleza mambo mengi roughly ambayo napenda sana muwe mmenielewa kidogo, lakini mwisho wa siku tujue kabisa kwamba tunaijenga himaya ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambazo hazisurvive. Upendo, urafiki, maarifa ni vitu vinavyoishi. Lakini hela si pale, hela si pale, hela si pale, haviishi. Na hela uzuri wake haihifadhiki. Jamani, mnanielewa mpaka hapo? Sawa. Basi baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nakushukuru sana kwa kunikaribisha. Na Mstahiki Meya, mimi nakushukuru sana. Mstahiki Meya nilizungumza naye, wamekwenda kule Arusha, lakini tunataka ushirikiano wenu mkubwa sana kwangu mimi.
Tutakupa.